Ngazi kubwa ambayo tayari imeshikilia timu kama mdhamini mkuu. Kupeleka mechi ya Singida Day Arusha ni jambo ambalo ametukosea sana sisi mashabiki wa Singida, kutokana na wingi wa watu ambaye tayari wengine tulishaanza kuuza mazao mbalimbali kwa ajili ya kuja kusapoti tamasha la Singida Day. Kwa hiyo sisi tumuombe mheshimiwa awe asiwe anatufanyia vitu kama hivi kwenye masuala ya mpira wa miguu, anatuletea kama vile siasa fulani, kwa sababu ukiangalia viwanja vya Singida tayari ule uwanja wa Airtel ni uwanja mzuri ambaye tungetegemea Singida Day tungeenda kufanyia huko, lakini la kushangaza viongozi wanapeleka mechi Arusha. Hilo kama mashabiki sisi tumelichukulia ni swala gumu ambalo ni swala hatuwezi kulielewa, mpaka viongozi sasa hivi watakuwa wajue hilo swala, sisi hatuwezi kuliafiki mpaka sasa hivi. Sisi kwenye viwanja tunajitokeza, ila hususa hii msimu huu ambao unaanza 2025-26 sisi mashabiki tulishajipanga kwa dhati kabisa kuisupport timu yetu ya Singida, hususa sasa hivi inashiriki mashindano ambaye ni ya CAF Confederation Cup. Kwa hiyo sisi tulikuwa tumeshajipanga kuisupport timu yetu ya Singida. Wao tu ni viongozi ambao hawajakaa na sisi vizuri ili tuweze kujua mambo mengine ya ndani zaidi yanayoendelea kwenye klabu.
Ili sasa muwe na mapenzi ya timu yenu kindakindaki kama walivyo mashabiki wengine wa Simba na Yanga, kipi hasa kifanyike kwa uongozi wa Singida ili na nyewe muweze kuwepo kama
Viongozi wa Singida sisi tuwaombe tu wakae karibu na mashabiki na wapenzi wa Singida. Sisi tunaipenda Singida na tulikuwa tumeshatumai Singida ifanye vitu vikubwa zaidi hapa mbeleni kulingana na wao viongozi wakikaa karibu na sisi kushirikiana kwa mambo mbalimbali, hususa kwenye masuala ya kumotivate mashabiki, kuwaita mashabiki waje uwanjani. Ni swala la kukaa tu sisi na viongozi wakubwa hususa ngazi kuu wakae na mashabiki vizuri na wapenzi, tuweze kulisongesha gurudumu letu la Singida.
Je, mko tayari sasa kuifuata timu yenu huko Arusha?
Mimi kama shabiki ndakindaki wa Singida, hilo swala kwangu ni gumu sana. Hiyo labda nitaishia kuiangalia kwenye television tu, maana wametukosea sana sisi mashabiki kuhamisha mechi kupeleka Arusha. Maana hatujui sasa hii ni Singida au ni Arusha, maana hatujui kama tujue kama hatuna timu Singida tujue ili tuweze kuifuata Arusha. Kama tunajua tuna Singida, lazima mashindano yataletwa, hii Singida Day italetwa hapa uwanja wa Airtel Stadium.
Wamesema wanapisha marekebisho.
Wamesema
Wanapisha marekebisho katika uwanja wa Liti na uwanja wa Airtel Stadium.
Marekebisho ya aina gani? Msimu mzima ulisimama hapa katikati, wangefanya marekebisho then mechi ingeletwa, lakini kulingana na uzembe walioufanya sisi hatuko tayari kuifuata mechi huko Arusha.
Kwa majina naitwa Natalia, ni mkazi wa Singida. Kweli kama mimi nimeipokea kwa masikitiko, kwa kuwa mimi ni mpenzi sana wa mambo ya mpira. Kwa hiyo taarifa imenihuzunisha kwa sababu tulitegemea na sisi wana Singida tukapate viburudisho zaidi hiyo siku ya Singida Day. Sasa kama mimi sijaipokea vizuri hiyo taarifa, siwezi nikaliongelea hilo sana, ila kwa mimi kama mimi ni mtu wa karibu sana na timu hiyo na naifurahia sana nikiwa naiona timu ya Singida ikiwa inacheza hapa.
Je, nyewe mashabiki mko tayari sasa kuifuata huko mkoani Arusha?
Inshallah, kwa kuwa ni timu yetu na tuna mapenzi na Singida yetu, tutajipanga, tutaenda. Sio mbaya kwa sababu hata marekebisho yatakapokamilika, sisi wananchi wa Singida tutafaidika pia na hiyo uwanja. Kikubwa haswa viongozi wanachopaswa kufanya kwa sasa ni kutupa hamasa na morali sisi wapenzi wa Singida, ili hata kama kila kitu kimehamishiwa huko mkoa wa Arusha, tuendelee kuwasapoti wachezaji wetu kivyovyote vile.